Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, ujumbe wa Zuchu umezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na baada tu ya kuposti ni kama vile Zuchu aliposti kwa muda tu wa nusu saa na baadaye akaamua kuufuta huo ujumbe, lakini tuliweza kuupata na tukaweza kuona ni kitu gani ambacho Zuchu alikuwa akikimaanisha. Kwa nini aweke ujumbe alafu baadaye aweze kuufuta? Nitakwenda kukuonesha huo ujumbe ambao Zuchu aliweza kuandika kupitia peji yake ya Instagram. Ni kama vile aliamua kumtupia kijembe mtangazaji Aaliyah, kwa sababu tunakumbuka kuna story ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Juma Lokole aliweza kuzianika kupitia Lokole app na kueleza wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa msanii Diamond Platnumz tayari amekwisha muoa mtangazaji Aaliyah mke wa pili kama ambavyo familia ilikuwa ikitaka, kwa sababu Juma kitu ambacho alikizungumza kwenye application yake, ile application yake ya udaku, alidai kwamba familia nzima ya msanii Diamond Platnumz ilikuwa ikimlazimisha Diamond aoe mke wa pili, lakini sio tu kumlazimisha Diamond, na yeye pia alikuwa jambo hilo analifikiria kwenye kichwa chake na anatamani sana kuoa mke wa pili. Na sababu kubwa ya msanii Diamond Platnumz kuoa mke wa pili, basi unaambiwa msanii Zuchu hayupo tayari kumzalia kwa sasa hivi, na ndio maana Diamond basi ameamua kuoa mke wa pili. Sasa je, mtangazaji Aaliyah kama ni kweli ameolewa na msanii Diamond, yeye ndio atakuwa mtu tayari, atakuwa tayari kumbebea mimba msanii Diamond Platnumz kweli? Bado hatujaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea na kitakuja kutokea hapo mbele. Sasa tetesi za mtangazaji Aaliyah kufunga ndoa ya siri na msanii Diamond Platnumz zimezidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baada tu ya Zuchu kuweza kuanika huu ujumbe wazi kupitia peji yake ya Instagram na baadaye kuufuta, moja kwa moja umeweza kutuonesha wazi kwamba kuna ukweli ndani yake. Huenda hizi tetesi za Aaliyah kuolewa na msanii Diamond huko Zanzibar kwa siri sana zikawa na ukweli ndani yake. Ni kwa nini msanii Diamond mara nyingi sana amekuwa akifanya ndoa za siri? Ukiangalia hata kwa Zuchu ilikuwa hivyo hivyo, lakini pia kwa Aaliyah imekuja kuwa hivyo hivyo, japokuwa taarifa za Aaliyah hatujajua kama zina ukweli ndani yake, kwa sababu kuna moja kati ya Shilawadu au tunaweza kusema shabiki wa Juma Lokole aliweza kumpatia hizi taarifa Juma Lokole, na niliweza kuileta hii habari katika hii media ya Bongo Choice, na nikaweza kueleza ni kitu gani ambacho kimetokea, na huyo shabiki alikuwa anazungumza kwa ujasiri mkubwa kwamba Aaliyah tayari amekwisha funga ndoa na msanii Diamond Platnumz, na hizo story bado zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Na Juma Lokole, kama ambavyo tunamfahamu Juma Lokole, kazi yake ni umbea, na yeye akiletewa umbea basi anauanika kwenye mitandao ya kijamii, na kama ambavyo tunafahamu Juma Lokole ana mashabiki wengi sana ambao wanafikia taarifa zake, na ndio maana Juma akiposti taarifa yako yoyote, iwe nzuri au ni mbaya, ni lazima tu itafika mbali kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nitakwenda kukuonesha huu ujumbe ambao Zuchu aliweza kuandika ndani ya nusu saa tu akaufuta. Watu wengi waliweza kuuona, lakini baadhi yao hawajaweza kuuona. Wengine wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea na huu ujumbe. Baadhi ya media ziliweza kuunasa, wengine wakawa wanaposti kwa nini Zuchu ameandika huu ujumbe katika peji yake ya Instagram, baadaye akaweza kuufuta huo ujumbe. Huu ujumbe ulikuwa unasema, aliweza kuposti picha yake pamoja na msanii Diamond, baadaye akaweza kuandika caption ikiwa inasema, ninachokijua kwako mimi nipo peke yangu, haijalishi utaoa wake wangapi, lakini huwezi mpenda mtu mwingine zaidi yangu, acha wajirahisishe kwako, lakini ukirudi nyumbani ni wangu. Msanii Diamond na yeye akacomment katika ile caption akasema, sina mwingine zaidi yako. Sasa unaweza kuona haya mambo yanaenda jiendaje. Baadhi ya mashabiki wanadai huenda ni kiki ambayo Zuchu anatengeneza, labda kuna ngoma ambayo itakuja au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ndiyo aandike ujumbe alafu baadaye aweze kukaa nusu saa akaufuta ujumbe huo. Ukiangalia huo ujumbe ulikuwa unaeleza wazi kwamba huenda msanii Diamond kweli ameweza kuoa, na japokuwa hatuna uhakika amemuoa Aaliyah au amemuoa mtu yupi au ni kuna nani ambaye ameolewa na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia hata huu ujumbe wa Zuchu unaonyesha wazi kwamba kuna jambo ambalo Diamond tayari amekwisha kinukisha huko, kwa sababu namna ambavyo ameandika hapa, haijalishi utaoa wake wangapi, lakini huwezi kumpenda mtu mwingine zaidi yangu. Basi moja kwa moja imetupa jibu, tumepigia jibu mstari moja kwa moja. Huenda kweli msanii Diamond Platnumz tayari amekwisha weza kuoa mwanamke mwingine kama ambavyo familia ilikuwa ikihitaji. Sasa ni sababu ipi ambayo inapelekea Zuchu basi akatae kumzalia msanii Diamond Platnumz? Ukiangalia ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye tunaweza kusema kwa umri wake kwa sasa hivi basi ni umri sahihi wa kupata mtoto. Ukiangalia Zuchu ana miaka 30. Sasa miaka 30 ni mkubwa kiasi fulani kwa sababu wanawake wana ule ukomo wa hedhi. Sasa ukiangalia kwa umri huo basi tulitegemea labda Zuchu atazaa mtoto wake mmoja alafu atatulia zake, lakini imeshangaza sana watu wengi baada tu ya ndoa. Wengine wakawa wanadai, baadhi ya media zikawa zinazusha kwamba Zuchu ni mjamzito na namna gani vipi, lakini baadaye story zikaweza kukatishwa na wao wenyewe walikuja kwenye media na kuzungumza wazi kwamba hakuna mtu mwenye mjamzito. Zuchu binafsi alizungumza na kudai kwamba hana ujauzito wowote. Sasa ukiangalia namna ambavyo Aaliyah ameolewa na namna ambavyo Zuchu ameolewa ni staili moja. Sasa Diamond labda huenda ameamua kuja na hii staili ya kuoa wanawake kwa staili hii kwamba anaoa kwa siri, baadaye anaanika picha kwenye mitandao ya kijamii. Anafanya hivi, baadaye anakuja kutuambia kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia ni star mkubwa, ni star ambaye ana pesa, ni star ambaye anaweza kufanya mambo mazuri zaidi kwa hao wanawake, lakini imekuwa ni tofauti. Na watu wengi sana waliwahi kujiuliza kwamba Zuchu imekuwaje kuwaje ameolewa kimya kimya. Ukiangalia ni mwanamke ambaye amemvumilia Diamond kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kwa muda mrefu takriban miaka 3. Lakini baadaye Diamond akamshika bwana akamwambia twende kwa shehe tuweze kumaliza hili jambo, na baadaye tukashangaa wameshikana mikono, ni mke na mume. Japokuwa kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu kwamba ndoa yao ni ya makaratasi, wengine wakiwa wanadai basi hiyo ndoa imefungwa kwa ajili tu ya kuwazuga mashabiki, ili mradi tu waendelee kuwashabikia kama kapo bora, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Wengine wakiwa wanadai kwa nini Zuchu bado anaendelea kukaa katika nyumba yake na Diamond anaendelea kukaa katika nyumba yake na familia yake na mama yake na watu wote ambao wanamuhusu, kwa nini wasiishi pamoja kama wanandoa? Kwa sababu ukiangalia utaratibu ambao tunaofahamu sisi ni kwamba mtu akishamuoa au akishamuoa mwanamke wake basi ni lazima waishi pamoja, lakini kwa Diamond na Zuchu imekuwa tofauti. Ni vile kutembeleana kama wapenzi, sio kama wanandoa, jambo ambalo limeendelea kuwashangaza watu wengi na limeendelea kusababisha watu waweze kuhisi kwamba huenda kweli ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu ikawa ni ya makaratasi. Sasa vipi kuhusiana na hii ndoa ambayo imekuwa ya siri sana, ambayo Juma Lokole ameweza kuianika ndoa ya mtangazaji Aaliyah, jambo ambalo sisi binafsi bado hatujafahamu lina ukweli kiasi gani, lakini namna ambavyo huu ujumbe Zuchu ameweza kuposti katika peji yake ya Instagram na kuonesha kwamba wazi kwamba huenda kweli msanii Diamond ameweza kuoa, kwa sababu maneno ya Zuchu haijalishi utaoa wake wangapi bana, bado hapo tumeendelea kushika kichwa na kujiuliza hizi tetesi za kuoa ni za ukweli au kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha ya hawa masuperstar wawili Diamond pamoja na msanii Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Bongo Choice Online, ili mradi tu upate habari zetu za kiburudani kila zitakapotoka hapa na pale. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.